Tukajifunza kuhusiana na tambi, lakini cha pili tukajifunza hivyo hivyo tumezoea kuita visheti. Sijui kama wangapi tunazifahamu tambi na wangapi tumewahi kuzitengeneza? Nani amewahi kutengeneza tambi? Unanyosha tu.
Jamani, kutengeneza na afu vita.
Aliyewahi kutengeneza visheti? Hamna aliyewahi kutengeneza kati ya hivyo vitu viwili?
Sasa tambi ziko aina
Aha, sio tambi. Oh, sawa, asante. Kuna hizi tambi za wengine tumezoea kuziita spaghetti, zile za kwenye makaratasi za tunazipika ndani, sio zile. Kuna hizi tambi zingine zinafungwa kwenye vifungashio vidogo vidogo kama tumeona vile vinavyotafunwa.
Wanatafuna watoto.
Wanatafuna watoto, watu wazima na nini. Kama tumeona sana sana watu siku hizi hata kwenye mastendi wengi sana wanaziuza. Yaani karibu kila muuzaji wa vile vitu anauza machungwa ana tambi. Sisi tumefahamu zile kama zimejiviringa, ndio hizo tunataka tujifunze. Hizi nani anafahamu kuzitengeneza? Maana nimezifafanua sasa. Haya basi tutajifunza. Nimesema hivyo hizo tambi zinatengenezwa sasa hivi tumeziona humu kwenye mastendi, lakini madukani. Kitu gani ambacho wewe kitakusaidia sasa unapofanya hii kazi? Ni kutafuta na unapojifunza kujitofautisha na mtu mwingine ili unachofanya kilete faida kwako. Bwana Yesu asifiwe. Vitafunwa vipo vya aina nyingi. Hata mandazi yapo ya aina nyingi, lakini sio kila mandazi unaweza kununua, hata si wenyewe ni mashahidi. Inawezekana kuna watu wengi wanatengeneza mandazi kwenye mazingira yako, lakini haununui kwa kila mtu. Kuna mtu ambaye umemchagua kwamba anaweza kula mandazi yake. Na zaidi sana mwingine haununui haya ambayo tunaona yamewekwa tu hivi lile, ila dukani ukienda kwa sababu nini, kuna kitu yameongezwa, labda yamefungwa, unanunua. Kwa hiyo pia unapojifunza hivi, jiandae kutengeneza kwenye mazingira ambayo utamshawishi mtu kufanyaje kuona anaweza kununua bidhaa yako. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jambo la kwanza tunaanza na tambi. Tuandike vitu ambavyo unahitaji ili utengeneze tambi. Mahitaji yetu, cha kwanza ni unga wa njegere. Sisi leo tutatengeneza tambi za unga wa njegere, tambi ambazo zinatokana na unga wa njegere. Kwa hiyo hitaji letu la kwanza ni unga wa njegere. Namba mbili, utaniambia kama naenda haraka sana. Namba mbili, andika sukari. Namba tatu, chumvi. Namba nne, tangawizi. Namba tano, rangi. Tuko pamoja?
Kila sehemu rangi.
Japo katika hivi sasa kuna vitu ambavyo vya msingi kama alivyosema mwalimu alipita, kuna vitu ambavyo ni vya msingi lakini vingine unaweka ili kuboresha. Mfano sasa rangi tumesema unaweka ili tu kuweka muonekano wa tambi yako. Nimeishia jambo la ngapi?
rangi.
Rangi. La sita, unahitaji uwe na mafuta. Mafuta ya kupikia. La saba, maji. Maji. La nane, mashine. Mashine. Andika hapo mashine, afu baadaye utaelewa kwa nini tunasema mashine. Jambo la ngapi hiyo? La nane.
La nane.
La tisa, vifungashio. La 10, unahitaji uwe na kijiko. La 11, unatakiwa uwe na moto. Moto. Ili tambi itengenezwe lazima ipite kwenye nini? Kwenye moto. Wewe ndio unajua moto wa aina gani unaoweza kutumia, mradi ni moto. Jambo la 11. Vingine hapa vilivyobaki ni vyombo ambavyo unavihitaji sasa ili kuandaa hiyo tambi. Utatakiwa uwe na beseni au dishi tunasema. Lakini utahitaji uwe na chujio kwa sababu tunaweka kwenye mafuta na kwenye moto. Baada ya kutoa pale kuna mahali utaweka ili mafuta yani yasikae kwenye tambi. Kingine unahitaji karai.
Chujia chumvi.
Mashine kama hii. Iko hivi. Iko hivi ukifungua, lakini humu ndani kuna vitu wametuwekea ambavyo ndio vinavyokutengenezea nini tambi. Ukihesabu hivi viko 8. Sababu ya kuwekea hivi ni maua. Kama tumezielewa hizo tambi ninazozungumzia, utaona kuna zingine nyembamba, kuna zingine nene. Kinachosababisha ule tofauti ni haya maua ambayo wamekuwekea. Unaona hili? Sijui ukiwa huko unaona? Hili ni ua la kwanza. Yaani maana kitu kikitoka hapa kitatoka na umbo hili. Unaona kama inakuwa madogo madogo? Kutoa tambi itatoka hivyo ndogo ndogo. Kwa hiyo tuna maua ya aina nyingi. Hatuwezi kuyaona yote kwa karibu, lakini hivi vyuma viko humu ndani. Wewe unaweza kubadilisha sasa. Ukiweka hapo, unapotoa tambi yako itatoka kulingana na ua linaloonekana kwenye chuma. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hii ndio mashine. Tutakachofanya hapa, tutakapotengeneza ule mchanganyiko wetu, tutajaza humu, alafu tutazungusha. Tunapozungusha ule mchanganyiko utatoka kwenye chuma kimojawapo ambacho tutakuwa tumekichagua. Inavyotoka sasa ndio itatokea nini? Tambi. Tutazungusha wakati tunaiweka kwenye mafuta.
Kwa hiyo tutatoa vyuma, tutachagua kimoja, vingine vitatoka.
Au ehe, hivi vyuma vingine utatunza pembeni, utachagua chuma kimoja unataka kutengeneza tambi ya aina gani, yenye umbo gani, ndio utakiweka hapa sasa ili kikutengenezee. Hadi hapo tuko pamoja watu wa Mungu. Vitu vingine nimevitaja, naona kwa ajili ya muda nimetaja sukari, nimetaja rangi, hivyo vingine nafikiri tumefanyaje? Tunavifahamu. Au tunahitaji mpaka tuonyeshe sukari?
Si sukari ya kawaida.
Sukari ya kawaida tu. Ila sasa kwenye vipimo hatuwezi kuongea moja kwa moja, hivyo sasa tutaelekezana wakati wa kutengeneza, kwa sababu vitategemea pia na idadi ya nani na kipimo cha unga ulichokiweka. Bwana Yesu asifiwe.
Sawa.
Kwa hiyo kwa haraka haraka basi tuandike hatua. Cha kwanza utaandaa unga kwenye beseni lako, huo unga wa njegere. Ukishaandaa unga, utaweka sukari kiasi, alafu chumvi kiasi. Tunaweka vyote viwili ili tupate na ladha fulani tunaitafuta pale. Kwa hiyo hautakiwi uzidishe sana. Nimesema sitaji vipimo kutokana na tutaangalia tunapoweka unga wetu, tutaelekezana hapo. Ukishaweka hivyo, utaweka tangawizi kwenye huo mchanganyiko wako.
Mbichi au
Tangawizi. Tangawizi unaweza ukaweka ya unga, leo hapa tutumia ya unga, lakini ukikosa ya unga kwenye mazingira yako, unaweza ukachukua tangawizi hii mbichi, ukaikuna kwenye chombo pembeni, alafu ukaiwekea maji kidogo. Yale maji utaichanganya ili ile tangawizi yako yaani yale maji yawe na tangawizi, alafu utachuja. Yaani unaweza kuchujia humo kwenye unga. Umeelewa? Ikitokea umekosa tangawizi ya unga, kuna tangawizi yako ile nyingine ya ile mbichi, alafu utaichuja, yaani utawekea maji kidogo, utaichuja na chujio ili yale maji ya tangawizi yaingie kwenye unga humo. Tangawizi inatusaidia pia kusaidia iwe laini, isiwe ngumu sana, uweze kuitafuna vizuri. Nimeishia kwenye hatua gani? Tulikuwa tunaandika hatua.
Hatua ya kuweka tangawizi.
Kuandaa unga.
Ukishaweka tangawizi, utaweka rangi kidogo. Rangi sio muhimu sana, kwa hiyo utaweka kidogo tu kwa ajili ya kubadilisha, tunatafuta muonekano. Ukishaweka rangi, utaanza kuchanganya maji. Mwingine ukipenda kitu kiongezeke, sasa kwa kuwa sio wote wanapenda pilipili, lakini ukitaka pia kuongeza ladha unaweza kuweka pilipili manga kidogo. Utakapokuwa unaendelea kujumuisha unaweza kuweka pilipili manga kidogo, lakini leo sijaitaja na sio nani ya muhimu sana. Kwa hiyo utachukua maji, utaanza Bila wewe kuutengenezea nini umbo unalotaka. Hapo nimeeleza au Kiswahili kimenani sana? Imeeleweka hapo? Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko kama ugali mlaini. Unajua nikisema hivyo tunazungumza kitu ambacho tumekizoea, inaweza kuwa rahisi. Ugali mlaini sana ambao umeshaiminywa. Ila tu kisiwe kigumu sana na kisizidi sana ulaini, ili kiweze kupita. Kikiwa kigumu sana kitashindwa kupita kwenye mashine, na kikizidi ulaini kitapita bila, kama tumeona pale tulipokuwa tunatengeneza matobo yalivyozidi yakawa pia yanasumbua. Kwa hiyo na balance ili mashine yako ukitoa utoe kitu ambacho kinafanyaje, kinafaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda, naomba tuandike kabisa na visheti ili tukiingia kwenye matengenezo tusirudi tena kwenye madaftari, si ndio? Kwenye eneo la visheti,
T-shirt.
visheti,
Akasema t-shirt.
visheti.
Atapiga t-shirt mwaka huu.
Oh. Yani
Hata mchungaji asema t-shirt. T-shirt anasema.
nisamee vyote, nitakiwa niwe naona hivi, naona wengine mpaka wameshindwa tu kuelewa hicho kisheti. Takiwa nije na sample ili uone, lakini tutaona ikitokea.
Si ndio vikokoro?
Wengine wanaita vikokoto. Sasa inategemeana unavitengeneza kwa namna gani. Haya, kwenye visheti utaandaa unga wa ngano. Ukishaandaa unga wa ngano, cha pili sukari, cha tatu chumvi, cha nne mafuta,
Naomba nisaidie dada
cha tano chanuo. Jamani, tunalifahamu chanuo? Chanuo ili tu ili tunalotumia, yaani tu kwa ili tu usipate shida.
Hiyo hatari mpaka changu.
Unaweza ukawa na kifaa kingine cha kitaalamu zaidi, lakini kwa mazingira yetu unaweza ukapata tu hii na ukatumia. Hii ni chanuo.
Asija akachanua nywele tena akachanganya.
Sasa hii unakuwa umeitenga, yani imeinuliwa rasmi kwa ajili ya hiyo kazi.
Sawa.
Usije ukateua chanuo moja ndani kwamba, si ndio wapendwa?
Amina.
Unaitafuta kwa ajili ya hiyo kazi.
Hapo
Jamani, katika kufanya hizi kazi vitu ambavyo pia ni vya muhimu. Na nataka nikazia hapo kusema usije ukateua ndani. Kitu ambacho ni cha muhimu pia, zingatia usafi. Yaani unapofanya kazi ambayo inahusiana na vyakula, kitu ambacho wewe usingependa kula, hata kama mtu hakuoni, ni kweli hanioni, niko ndani mwangu natengeneza visheti. Lakini je, ningekuwa mimi ningependa nile kitu ambacho mtu ametengeneza kwenye uchafu? Kwa hiyo tuwe uaminifu, Mungu anakuona. Yaani unapofanya uaminifu tu, ule uaminifu wako Mungu saa nyingine unaweza unakuta unafanya kazi unasema mbona sibariki, kumbe saa nyingine sio mwaminifu hata tu kwenye usafi. Sawa? Kwa hiyo Mungu anakuona, usiseme mbona wanioni nafanya hivi. Fanya kwa usafi, yani kote tu, hata huko nako Mungu anaona, anakubarikia kazi yako. Zingatia usafi, watumishi wa Mungu. Sawa? Kwa hiyo chanuo lako ni hili, utaliandaa tu kwa ajili ya hiyo kazi. Lakini unaweza ukapata kifaa kingine sasa kulingana na gharama na mazingira yetu. Hiki kinaweza kukufaa. Hiki unakitumia kwa ajili ya kutengeneza umbo la nini? La hicho kisheti. Tutaona hapa tukishakikanda utatengeneza mviringo fulani tu wa kawaida mdogo mdogo. Utakachofanya utakilaza hapa. Ukikilaza hapa tuseme hivyo kikando, si ndio Kiswahili? Kikilala hapa kitachukua umbo la hii. Kwa hiyo kiviringa utaona hivyo. Kama tumeshaona kuna vitu viko hivi kama vina mistari vinauzwa. Unakilaza tu hapo, kiviringa kinatokea hivyo. Hapo tumeelewana watu wa Mungu. Haya, tuame kwenye nini? Kwenye mahitaji, twende kwenye hatua za kutengeneza hivi visheti. Hatua, utaandaa unga wa ngano kulingana sasa, siwezi kutajia kilo kulingana na kiasi ambacho utakuwa umeandaa, kama ni kilo 1, kilo 2, ila sasa vitu unavyochanganya vitaendana na kiasi cha unga. Unga wa ngano, alafu wakati unakanda hautatumia sukari. Utaweka chumvi kiasi kidogo kwa ajili tu tunatafuta ladha kidogo.
Sukari?
Usitumie sukari, yani utakanda utaweka tu chumvi kiasi kidogo. Kwa mfano kama unakanda kilo 1 unaweza ukaweka hata nusu kijiko cha chakula. Yaani tena isiwe nusu kijiko, yani iwe robo robo ambayo imezidi kidogo. Kwa sababu haitakiwi pia chumvi ile isikike sana. Alafu ukishakanda hapo utaweka mafuta kiasi kidogo.
Mafuta tunaweka kwa ajili ya ulaini, kisiwe kigumu sana kikakauka, yani kikikaa kisije kikakauka. Naweka mafuta kiasi kidogo, sio mengi sana kama ya mandazi, kidogo tu. Ukishaweka mafuta, basi tutaanza kukanda kwa maji. Kama una maji ya vuguvugu utakanda nacho pia. Unapokanda kisiwe kigumu sana na kisiwe kilaini sana, kiwe kina ila kisiwe, yani ndio nasema kisiwe kilaini sana, kisiwe kigumu sana. Labda tutaona mfano tutakapokuwa tunatengeneza. Kwa hiyo maji yako utakuwa unaongeza kidogo kidogo, unaona kimefika hatua gani, kimefika hatua gani, si ndio? Ukishamaliza kukanda, utaanza kutengeneza hivi sasa vitu nimesema utavilinga kwa umbo ile unataka. Kama unataka vikubwa sana lakini unataka size ya kati, utavilinga miviringo ya kawaida tu midogo, utapanga kwenye chombo chako. Tuna nyungo pale, tutaona tutazitumia. Ukishapanga sasa ile miviringo ndio utaanza kuipitisha kwenye chanuo. Hatua sijui zinaeleweka huko tunazoandika au naenda haraka sana? Be, tuko pamoja.
Ukishaviringa unaweka kama unavyokanda chapati.
Ehe, kama wanavyotengeneza chapati tunaandaga ile miviringo.
Eh.
Na utaandaa miviringo yako midogo midogo tu, unaona hapa sasa sio usiweke makubwa sana kama ya chapati. Ni midogo midogo tu utaviweka, kwa sababu vile sio hatuweki vikubwa sana, ni vile size ndogo ndogo tu. Ukiweka sasa vile viviringo ndio utaanza kupitisha hapa na kuvikunja. Sasa huo mkunjo hatuwezi kuelezea sana hapa, utauona kwenye vitendo. Kwa hiyo utaanza ile mviringo utaipitisha kwenye chanuo. Baada ya kupitisha mviringo wetu kwenye chanuo, tutaanza kuichoma kwenye mafuta. Ambapo sasa kwenye vifaa, naomba nisirudie vifaa, kwa sehemu kubwa vifaa hivi vingine vitatumika vile vile. Utahitaji uwe na karai, lakini mafuta hayo, chujio, isipokuwa hapa hautahitaji mashine. Hiyo mashine nimesema ni ya nini? Ya tambi. Kwa hiyo ukimaliza utavichoma kwenye mafuta kama tunavyochoma mandazi. Kitaiva vile vile kama andazi. Nisamee watu wa Mungu, kwenye yale mahitaji tumesahau amira. Andika amira. Mahitaji ya visheti, sio ya tambi, tuko kwenye visheti. Kwa hiyo utaweka amira kiasi unapokanda. Unasali mama, unaongea chini sikusikii.
Nilikuwa nasema unaweka hamira vitaumuka saa ngapi?
Aha, hata vihitaji kuumuka sana. Kwa yaani vile tunavyoviinga na kuviweka pale, vyenyewe vinaendelea. Ndio maana unaweka tu amira kiasi. Ule muda unakanda na kuviviringa kuviweka, tayari vinakuwa vimeshaanza kuumuka, vinatoshea. Na si unajua unapoanza kupika huwezi kupika vyote kwa pamoja. Si unaendelea kupika. Vile vingine vinaendelea, hamira inaendelea kujinani. Havihitaji viwe kama andazi bei.
Na sukari tunaweka wakati gani sasa?
Sukari naendelea, bado sijamaliza. Tumeshamaliza hiyo hatua eh? Tumeviringa, tumevichoma kama mandazi. Tumeipua, tumeweka kando, ndipo tunapoweka sukari. Tutachukua sukari kiasi.
So, vinaitwa vikokoto.
Vikokoto, visheti ndio hivyo.
Visheti.
Vikokoto ndio nafahamu. Utaweka sukari kwenye chombo, sufuria. Utaweka maji kiasi kwenye ile sukari. Na tutaona mfano wake. Utaweka maji kidogo kwa ajili ya kulainisha ile sukari. Haihitaji maji mengi sana kwa sababu yenyewe tukishaweka maji nayo inavyochemka inatengeneza kama nini? Kama maji. Kwa hiyo ukizidisha vile vitaloana sana na ile sukari haitashika kwenye lengo letu. Tunataka kuna sukari ishike nje kama tumeviona nje vinashika sukari. Kwa hiyo tunaweka maji kiasi ili ile sukari iweze kushika kwenye kisheti. Tukishaweka ile sukari ikichemka, ili tumesema ili kuboresha kazi, unataka sasa kujitofautisha na mtu mwingine. Kuna mtu mwingine pia anauza visheti. Kuna vitu vingine vinaweza visiwe vya lazima, lakini utaviweka kwa ajili ya kuboresha kazi yako. Unaweza kuweka iliki. Iliki tunaifahamu.
Eh.
Unachanganya kwenye sukari kwenye
Aha. Hiyo iliki sasa ili iwe vizuri, chukua ile iliki, tunamenya zile mbegu, ipitishe kidogo kwenye moto kama vile unakaanga karanga, hata dakika 3, yani kama moto tu, usikaange sana, hatutaki hivi, ila tu kama tunaipasha, ili ukikaanga vile kama ile harufu yake inatoka inasikika vizuri. Ukipitisha ile iliki kwenye moto, unatwanga kwenye kinu. Kwa hiyo ukitwanga sukari yako ikishachemka pale, utaipua chini, ndio utachanganya na nini? Utamwagia ule unga wa iliki uliotwanga. Kwa kile
Sema sukari, nimechukua sukari kiasi, nikachanganya na maji, alafu nikachemsha yale maji na sukari.
Ehe. Yaani tuna sukari.
Ehe,
Kabla hujabandika kwenye moto, weka sukari kwenye sufuria kiasi kidogo.
ehe, ehe, ehe,
Chukua maji, weka. Chukua mwiko sasa hapo inahitaji pia kuna zoezi pia la kukoroga.
ili iyeyuke.
Ehe, kwa hiyo utaweka maji yako kiasi na ndio utaiweka kwenye moto sasa. Utaendelea kukoroga ili mpaka uhakikishe imeyeyuka. Itakuwa kama maji kabisa ile sukari.
Mhm, mhm.
Itakapoyeyuka ndio sasa utakuwa na huo unga wako, ikiwezekana umeshautwanga wa iliki kwenye kinu, utamwagia ile iliki, usiwekee maji.
Wailiki. Mhm,
Utamwagia tu ule unga ili ule unga ulete harufu mle. Kwa ile sukari tayari itakuwa imepata ile harufu ya iliki.
mhm, mhm, mhm.
Ukimaliza sasa ndio utakuwa na beseni kama hili. Umeshaipua vile vinani vyako, umeweka viweka kwenye beseni, ile sukari kwenye sufuria utainyunyiza.
Juu ya vile visheti.
Utanyunyiza kwenye visheti.
Mhm,
Alafu kisha nyunyiza, kwa sababu viko vingi, utakuwa na zoezi la kupepeta ili ule mchanganyiko wako wa sukari upite kwenye visheti.
mhm, mhm,
Kisha pepeta, umeona bado hujanani, tuna mwiko. Ule mwiko utakusaidia pia fanyaje kuchanganya. Kadri unavyoendelea kuchanganya utaiona ile sukari inashika, utaiona sura ya kile kisheti inabadilika, itakuwa tayari imeshika, tayari kinakuwa kimekamilika.
mhm,
Ni vitu vidogo vidogo sana, lakini ukivifanya ukavizingatia vinaweza vikakupa, sababu tumevifanya pia, hatufundishi tu, tumevifanya tumeviona. Usije ukaidharau tu kazi unasema hivi vitu mbona kama vya kitoto, mbona kama vya watoto, lakini hivyo hivyo vinaweza vikawa na faida kuliko kazi ambayo unafikiri ni kubwa sana.
mhm.
Kwa hiyo ukizingatia hizi kazi ndogo ndogo hizi zina faida. Tumevifanya, tunao ushuhuda. Ukiwa tu makini unaweza ukapata kitu. Ukiwa makini kujiboresha, lakini pia kutafuta masoko, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Wa zegere.
Mhm.
Inawezekana pia upo ambao unauza moja kwa moja, lakini unaweza ukanunua wa kwako ukaandaa wa kwako ili unapata kitu fresh. Huwezi jua ule umewekwa lini.
Mm.
Kwa hiyo huu ndio unga wa zegere. Uko hivi.
Hizo kilo ngapi au hauna kilo?
Hapa tumekadiria, lakini hapa inaweza kuwa ni kilo 1 na kama na robo.
Kadiria.
Tumekadiria. Kijana na kitu ambacho tunaweza kufanya. Tunakumbuka zile hatua.
Mm.
Tukishaweka unga tunaweka nini?
Naweka sukari kiasi, chumvi kiasi.
Mashine inauzwa wapi?
Mashine inauzwa kwenye maduka ya vifaa ya vyombo. Maduka ya vyombo.
Bei yake
Nimeweka kitu 25,000.
25,000.
Umeweka?
Nimeanza kuweka hapa kijiko kimoja. Nimeweka
Mhm.
kijiko kimoja. Sasa niweke na nusu. Ili isiume sana, tusiwe tunapiga kama sukari. Lakini kwa kuwa unachanganya, ukichanganya unaweza ukaonja, hakina madhara, ukaonja ukaona kama unahisi kuna kitu hakijakolea, ukaongeza. Umeelewa? Naweka chumvi kidogo. Nimeweka vijiko 2.5.
Ya, karibu.
Tumia mara nyingi kabisa, yani hata tukitengeneza hiyo wala hatuwezi kugusa hata nusu hapo. Kwa sababu hii unaweka hiki sio chakula. Tunaweka tu kwa ajili ya kutengeneza muonekano. Kwa tutaweka kidogo. Naweka kama robo, yani sio kichanganyiko. Tunataka kuwa kama robo. Kwa mchanganyiko huu sasa. Lakini kwa sababu ni kitu ambacho pia kinaonekana, ukikoroga ukahisi kama rangi yako hujaridhika nayo, unaweza ukaweka. Yaani hata kama ulisahau unaweza ukaweka. Kitakachofuata hapo. Nani anaweza kuvaa nani?
Hata sita mbele. Nani yule mdada yuko
Huyo.
Tunasubiri mafuta wapendwa, tunasubiri mafuta. Ndio maana fungua zile kidogo.
Fungua Fungua ambao hujavaa.
Kwa jamani, hivi hatuwezi kusema tena maji kiasi gani, ila unaweza
Unatosha?
tumia tu vya mfano. Ndio. Kwa hiyo jamani, maji unaweza ukaongeza ukihisi kidogo na
Ehe, mwalimu elekeza.
chukua chumvi kidogo. Tunaweka chumvi.
Angalia chumvi huku.
Tunaweka chumvi kidogo. Na sukari kidogo.
Ehe, Amina. Nasema Amina.
Wale watoto tunaelewa. Wale watoto. Labda mtu anaanza kusaidia hapo, weka chumvi ukapata nila. Hayo hapo. Kidogo tu.
Ailonje, njoo. Tayari maji yamekuwa.
Bado nipo kanisani. Bado nipo kanisani, bado tunaendelea na mafunzo.
Kakazi.
Halo. Sasa leo ratiba yangu si unaijua, sijui nifanyeje? Hebu ratiba yangu si unaijua leo. Ratiba yangu si unaijua. Kwa hiyo nataka kuamua bado nipo kanisani. Naweza kupandisha?
Amira imechelewa.
Naweza kupandisha saa hizi bado nipo kanisani.
Weka amira kidogo. Au ndo tutachanganya watu.
Yaani mimi
Kijiko kina nani? Naona darasa limeshaisha hapa, limekauka. Wauza jamani. Naamini ziko tayari.
Mbona poli vile kwenye mkono? Lakini umetoboka. Hii mwanao
Kwa hiyo utakuwa unakuwa na sinia kama hii kwa ajili ya kutunzia mashine. Tunaona mashine huwezi kuweka chini.
Tuje asubuhi kuanua vile vitambaa vya
Unakuwa na nani?
kuvikunja.
Umeisubiria nikupike. Mimi vimechelewa kuiva au moto umechelewa. Hapo labda kuna kama kuna kitu ambacho Hapa nani hamna, itabidi sisi tutachemshia humo, umeona sufuria hapa. Tushapasha iliki humo, tutachemsha. Tunaviweka kwenye dishi.
Ila sasa hapo mnatakiwa mtafute kitu gani?
Tumalizie.
Mimi ni mhasibu. Tena sio mhasibu, mhasibu wa mnatakiwa mtafute kitabu cha risiti ili mali bila daftari inaisha bila habari. Kwa mfano kama mimi hapo nimeanza kulipia, Dabita amelipia, imeingia 3,000 kwa hizi bidhaa nani nani hapa, si ndio? Kwa hiyo hapo inatakiwa kuandika sehemu tayari, yani hizo zote zitawasaidia kununua material nyingine. Mkija wa mama mnakuwa tayari mna hela yenu ya kununulia unga, mna hela yenu ya kununulia viungo.
Tunakoroga sukari jamani. Sukari tuliweka tu kiasi na maji kidogo, tunaona ile ni sukari kwa kama hata haijaloa vizuri. Iliki. Nimeweka iliki, naomba tuipue.
Hivi bado hivi
Kile kitambaa Nani Makasebele kitambaa kiko wapi? Mama Kasebele, kitambaa kiko wapi?
Nisaidie kuzima jiko.
Alita dishi alita nani?
Kwa kuwa ni vichache tunavikoroga tu, vingekuwa vingi unaweza ukavipika kwanza. Geuza kwenye nani, uchukue sukari kwenye umo.
Eh, tiuiva.
Naona sukari yetu imenani, ilikuwa sukari ilikuwa nzito. Unaona hii? Tuweke sukari kidogo humo. Imeganda kati haija. Leta maji.
Mm.
Ngoja kwanza napokea. Sukari. Naomba nisaidie kuwasha jiko.